KBC utapata.
Halo. Eh.
Dalali uko wapi bwana? Mimi na nimefika muda mrefu hapa. Napiga simu.
Nipo mitaa Ilala hapa.
Wapi?
Mitaa Boma.
Ilala Boma kwa Mama B.
Haya, ukifika utanistua hapo kwa Mabii.
Okay, sawa. Dakika 0 nitakuwa hapa.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Nyumba fresh hii. Wewe tu kama vipi beba mzigo kabisa.
Haya, asante.
Usiache kitu. Nyumba babu kubwa. Yaani ukifika sehemu yani umeanza kujidelay na nini na nini, akija mtu mwingine nyumba umekosa. Nyumba nzuri tolu nakwambia. Eh, tena kwa mazingira yako utaenjoy kishenzi. Faster, utanikuta kwa Mabii hapo. Mimi nipo nakusubiri kwa Mabii.
Dalali, niambie.
Tangu vipi? Mbona unaweka muda rafiki yangu?
Mimi nakutafuta toka asubuhi sikupati.
Unaona kama hapa tunakupatia tu bwana. Mimi hapa.
Kwa mazingira fresh.
Mazingira safi. Wewe.
Ndio mitaa Mama B.
Eh. Hapo tutashika hapo maeneo haya. Mti tu, mti najua utauzoea baadaye.
Bwana, huku ulikonileta huku.
Eh, tunapata pata na hewa kidogo nini hapa.
Sawa sawa.
Mazingira fresh.
Sina haja ya kununua feni.
Ah, feni ya nini hapo unaweka mkeka wako unapumzika tu.
Ah, okay.
Sasa wewe ni mcheki basi kwanza mzee mwenyewe.
Ah. Okay.
Eh. Odi. Odi.
Karibu.
Ah, Faza upo?
Ah, bwani. Bwani, vipi dalali?
Ah, tupo.
Eh, bwani wewe nashukuru sana bwani kwa kweli.
Ah. Unajua tuna mambo yetu haya, sisi tunatembea tu muda wote bwana.
Eh, bwani sana bwani.
Eh. Ah, tunakuletea yule kijana bwana, nakwambia
Ah.
Ah, basi.
nakuletea eh. Sasa.
Ah, huyu ndo baba mwenye nyumba.
Eh, ndo baba
Eh, mimi ndo mwenye nyumba bwana. Habari yako bwana?
Shikamoo.
Mali hapa bwana.
Mimi bana, sawa, asante sana.
Karibu.
Mimi kijana wako bana natafuta nyumba.
Eh, asante. Eh. Ndio.
Eh, huyu bwana kaniambia.
Eh.
Ndio huyu bwana mimi nikwambia.
Ah, umemleta huyu eh?
Eh, nimemleta.
Hapo ni safi tu bwana.
Eh, ndio.
Eh, bwana safi kabisa bwana. Huyu ndio umeniambia na kwa mwezi 100,000 eh.
Eh, huyu anatoa 100,000, hana tabu.
Ah, okay bwana, safi sana bwana.
Hana tabu wewe. Eh.
Sawa bwana, kama unavyoona mazingira mazuri.
Eh.
Hapa mazingira hapa hakuna mambo ya ushirikino,
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
hakuna uchawi.
Umeme upo kama kawaida mzee.
Kama kawaida nyumba hii ndio iko huyu bwana huyu anatoka leo.
Sawa sawa. Eh, ndio.
Anatoka huyu ndio hapa nimekuja hapa aliacha vyumba hapa hivi na chumba chake hiki.
Eh. Eh.
Vitu vyake kaacha ameshindwa kumalizia kodi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ndio niko hapa sasa bwana.
Kwa hiyo baba mwenye nyumba, nyumba yenyewe iko wapi?
Yo. Bwana.
Nyumba ni hii yani.
Nyumba ni ndio nyumba yenyewe bwana.
Chumba ni hiki hapa. Hicho kwenye chumba ni hiki hapa.
Nyumba ndio hii.
Chumba ni hiki hapo unaingia hapo utaishi tu vizuri.
Eh.
Ah, bwana dalali bwana.
Eh, utaishi hapa na tabu hapa eh.
Chumba ni hiki hapa.
Dalali acha masiara bwana.
Mti huu hapa huu.
Kweli.
Hii nyumba mimi inatosha hii.
Mbona unatoshi?
Aha.
Haki ya Mungu unatoshi. Chumba kisafi sana hiyo yani. Unalipa mwaka.
Kama hii mimi naweza kushika
Eh?
dalali bwana, hii nyumba mimi sijaridhishwa nayo.
Ah.
Ah, unasemaje?
Ishi nayo.
Hausiridhishi nazo namna gani bwana?
Sasa mimi kama na
Hebu samahani mzee, samahani mzee.
Ndani
Hebu jaribu kwanza kusogea kama unakuja hapa. Tuone.
mimi nitakatwa na bati.
Ah.
Ingia tu ndani.
Au labda ukiwa na bonyea bonyea mara moja moja.
Kwani
Dalali bwana, sikiliza, mimi nilikwambia nitafute nyumba kubwa nzuri
ndio.
Ah.
yenye ambayo naweza nikatosha mpaka mlango. Sasa huu mlango huu sasa naingia mtoto mdogo hapa.
Kwani mimi nimeingia hapo jamani? Kwani mimi naingia kabisa? Sio mimi naingia hivi, sio nini? Sio naingia hivi.
Ah. Okay, sasa baba mwenye nyumba ni hivi bwana, tusipoteze muda sana.
Unaona? Ndio.
Mimi mwenyewe kweli nimeona huyu bwana hapa.
Ah, ngoje kwanza, ngoje sikilize kwanza bwana. Bwana, hebu jaribu kwanza kuingia. Jaribu kuingia. Jaribu kuingia.
Mzee bwana, sikiliza, acha tamaa.
Wewe inama hivi.
Mimi naingiaje hapa?
Yaani mzee huyu hapa.
Ingia tu kaka bwana, mimi sina kitu bwana.
Mzee mimi najua una njaa. Ushaelewa? Mimi najua una njaa pesa, au sio?
Wewe mniache kwanza dalali bwana, mimi kazi yangu sasa hivi bwana.
Sasa tusifanye kazi kwa kubabaisha.
Ingia bwana, ingia, inama tu, inama.
Ah, angalia. Eh.
Hapa bana.
Labda umpunguze labda kama kunawezekana
Inama tu, ingia, ingia, ingia.
Hapa bana, siwezi.
kumpunguza sawa. Labda umpunguze.
Siwezi nikaingia.
Kama unakubali labda umpunguze.
Unasema?
Nyumba ni ndogo sana.
Utako eh?
Nyumba ni ndogo sana hii nyumba.
Wewe bwana, wewe mwana mdogo bwana, wewe angalia na sisi watu wengine bwana, riziki bwana.
Kama kuna uwezekano labda umpunguze. Kama kuna uwezekano.
Dalali.
Ngoja bwana, ngoja subiri, subiri, subiri.
Ndio.
Subiri kidogo nyingine.
Ah, bwana mzee.
Ngoja ngoja subiri kwanza, subiri, subiri. Naomba simu yako kwanza nipigie.
Ah, simu yangu.
Kidogo kwanza kidogo, naomba simu yako kidogo kwanza nimpigie. Subiri kidogo. Hello. Fundi. Fundi yuko wapi? Wewe nani yuko wapi fundi?
Wewe kwa nini unapokea simu wewe mwanamke unapokea simu kwa nini bwana? Hii muda wa kazi bwana. Simu ya mumeo unapokea kwa nini? Ah, sio hivyo bwana. Fundi yuko wapi? Eh, fundi. Wewe bwana unampa simu mkeo kwa vipi bwana? Muda mambo. Vipi bwana? Njoo bwana kwangu bwana, nataka univunje mlango. Hii pata mteja, njoo uvunje mlango ule, uvunje ukuta ule. Eh? Anipata mteja, si mteja huyu kuje, sijui msimamia stuli hata sielewi. Yaani naongea naye mimi mwenyewe na sifiali. Yaani kwa kweli, yaani Mungu akiamua kukukomesha amekukomesha kwa kweli. Uko wapi? Uko Chalinze? Ah, wewe mpumbavu.
Vipi baba mwenye?
Eh.
Napata nyumba kubwa
Unasema?
tofauti na hii nyumba, naweza kupata nyumba nyumba.
Sasa nyumba kubwa nyumba gani bwana mdogo? Nyumba yenyewe ndio hii, unaweza kuishi wenzetu tunaishi humu.
Baba mwenye nyumba, hii sio issue, acha kutubabaisha.
Eh?
Watu waache kwa na sisi twende tuangalie upande mwingine.
Ah.
Huyu bwana hawezi kuingia hapa.
Ah, kweli.
Eh, hawezi kuingia, kusema kweli.
Dalali bwana, kiukweli umenipotezea muda wangu sababu mimi nimetoka.
Yaani hata huko ndani mimi naamini akiinuka atainuka na nyumba yenyewe.
Hivi mzaliwa hapa hapa kweli?
Hapa hapa.
Mimi mzee nisikilize, mimi nimetoka mbali,
Tusiforce babu.
Ndio.
nimeongea na huyu bwana dalali.
Ndio, ndio.
Alishatafutia nyumba ya huko miaka ya nyuma. Na muamini dalali wangu, kaniambia kuna nyumba kubwa nzuri ndefu na unapita free kabisa bila kuna nili. Ananiita kwenye kijumba hichi. Huyu mtu anafugia kuku.
Yaani huyu baba nilimwelekeza kwa sababu sikufika, ila kwa sababu unajua anafahamu kazi zangu zinakwenda vipi, nikamwambia bwana nyumba iko fresh, iko futi 6 juu, akakubali mpaka 8 zinafika. Eh. Ah. Wapi? Kipenyo kidogo hiki.
Dalali bwana, mimi bwana kwa
Zaidi hapo baba tumpunguze, hapo haiwezekani kumpunguza binadamu. Kwa hiyo nitakutafutia kazi nyingine, yeye mwache aende.
Basi, kwa hiyo mnamwaje?
Yupo mtu mwingine nitamleta baadaye.
mimi naona bwana mimi niwaache.
Twende. Eh. Ah, wewe mimi tuko pamoja.
Ah, unaenda?
Huyu mzee huyu, wewe twende.
Sawa, sawa bwana.
Sawa mzee wangu?
Ah.
Haya.
Walaleki walai. Yaani nafikiri yule jamaa yule. Yaani kaja kama kunidharau hivi nyumbani kwangu. Kweli ukiangalia kweli hawezi kupita yule. Nilikuwa na force hela sina. Yaani yule angezuba kidogo fundi yule kanizingua, yule mimi ningeenda kumpiga operation yule. Kimkata miguu yule au kasimamia stuli yule. Ah, see kweli rafiki yangu tujenge nyumba ndefu. Kanzalilisha kweli yani. Ah. No sweat. No sweat. No sweat. Nyumba hii kweli watu hiyo binadamu kweli yule. Dharau hizi lakini dharau hizi nyumbani. Dharau hizi. Ah, dharau kweli. Ila nayo laki lakini da haiwezi kuingia ndani yule. Na chooni yule ndiye angekoma ni. Chooni yule angepasuka uti wa mgongo. Maana choo yangu mimi kama stuli.